Itifaki ikiwa imezingatiwa, mimi ni Rugambwa Juvenalius Pius, ni afisa habari wa kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri Tanzania, Betika. Na leo hii nipo hapa mbele yenu nimeambatana na Mr. Tumaini Maligana ambaye yeye ndio meneja mkuu wa Betika Tanzania. Leo tupo hapa katika ukumbi huu, tumekuja kuzindua jambo kubwa sana. Mimi sitokuwa muongeaji wa jambo hilo, ila niwaambie kwamba leo ni siku ya kipekee sana kwa sababu jambo ambalo tunalizindua siku hii ya leo linakwenda kuleta burudani kubwa sana kwa wale watu wote wanaotumia Betika. Jambo ambalo tunaenda kulizindua siku hii ya leo inaenda kuleta experience kubwa sana kwa mashabiki wa soka. Inaenda kuleta burudani kubwa sana kwa wale watu wote ambao wataanza kutumia Betika kuanzia leo hii. Basi kwa namna hiyo ya kipekee kabisa nimkaribishe meneja mkuu wa Betika Tanzania Mr. Tumaini Maligana ili aweze kuelezea kwa upekee jambo ambalo limetuleta hapa siku hii ya leo. Karibu.
Kama nilivyotambulishwa hapo awali, kwa majina naitwa Tumaini Maligana, ni country manager wa Betika Tanzania, na niwashukuru kwa uwepo wenu wote ndugu wanahabari. Nianze tu kwa kutambulisha jambo letu kubwa ambalo limetuleta hapa. Nipende kuitambulisha rasmi kampeni yetu pendwa inayoitwa Mtoko wa Kibingwa msimu wa 5. Na safari hii tunasema Mtoko wa Kibingwa msimu wa 5 haina mbambamba. Msimu wa 5 wa Mtoko wa Kibingwa umefuatiwa baada ya misimu mingine minne kufanyika, na tumekuwa tuna experience mbalimbali, lakini kwa msimu huu wa sasa hivi tumeunogesha zaidi. Nikisema kuunogesha, kuna vitu kadhaa nitaenda kuviongelea hapo, lakini cha kwanza kabisa nizungumzie nini maana ya Mtoko wa Kibingwa kwa wale ambao walikuwa hawako aware na kampeni yetu. Kwa tuseme ya kwamba Betika Tanzania ni kampuni ya kwanza na ni ya pekee ambayo imetengeneza campaign ambayo inaweza kuwakutanisha umma wa mashabiki na wapenda burudani, especially katika sekta ya michezo ya kubashiri, kuwakutanisha pamoja jijini Dar es Salaam na kuwapa experience za KVIP katika nyanja tofauti tofauti. Sasa kwa msimu wa 5 tunazungumzia ongezeko la washindi. Msimu uliopita ulikuwa na washindi chini ya 50. Mwaka huu tukasema msimu wetu wa 5 tuta double. Kwa sasa hivi tutakuwa na washindi 100 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nikizungumzia mikoa mbalimbali namaanisha mikoa yote ya Tanzania, kona zote za Tanzania. Washindi wetu 100 watashiriki draw zetu ambazo zitaendeshwa kwa uaminifu wa hali ya juu. Lakini pia nizungumzie tu jinsi wanavyoweza kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha kuweza kujishindia kuwa wale mabingwa ambao watatoka pamoja. Kwa sasa hivi nilivyosema haina mbambamba, tunamaanisha imerahisishwa kwa kiasi cha hali ya juu, kwamba yoyote ambaye atajisajili na Betika kupitia chaneli zetu pendwa ikiwemo website, application pamoja na kodi za USSD, atashiriki moja kwa moja endapo atabeti beti kuanzia 5 kwa siku zenye dau la kuanzia shilingi 500. Namaanisha beti 5 tu zenye dau la kuanzia shilingi 500 au zaidi. Hapo moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuingia kwenye draw ili uweze kujishindia kuwa moja ya mabingwa ambao watakuwa wamejumuika pamoja jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuzungumzie nini kitawapata washindi wetu sasa kwa mwaka huu. Misimu iliyopita kulikuwa kuna matukio mengi ya kusisimua, lakini mwaka huu tumeyaongeza na tumeyafanya yakafana zaidi. Kwa maana kwamba tutakuwa tuna siku 3 mfululizo za matukio ya kusisimua kwa ajili ya kuwafurahisha mabingwa wetu ambao watashinda draw zetu. Mabingwa hawa watakuwa na siku ya kwanza ambayo itakuwa ni na pre-party, itafanyika jijini Dar es Salaam.
Sehemu ya kifahari. Lakini pia siku ya pili kutakuwa na mtoko wa kibingwa season ya 5, utahusisha matukio mengi sana ikiwemo uchambuzi wa soka. Lakini siku ya tatu tutakuwa tunawapatia mabingwa wetu VIP experience ya kwenda kushuhudia dabi ya tatu kwa umaarufu barani Afrika. Nazungumzia Simba na Yanga mnamo tarehe 16 ya mwezi wa April. Sasa tuna takriban miezi miwili tangu kuanza kwa kampeni hii ambayo inaanza siku ya leo rasmi. Kwa maana kwamba washindi wetu watapatikana kila wiki na si wachache. Kwa maana kwamba kila wiki kutakuwa kuna washindi zaidi ya 10 ambao watakuwa wanatafuta kwenye draw zetu zitakazofanyika katika media mbalimbali na zitatangazwa punde tu pale ambapo mshindi anapatikana. Niseme tu washindi wetu hawatakuwa na mbambamba, kwa maana kwamba kuanzia wanaposhinda, utaratibu mzima wa kutoka wanapotoka, utaratibu mzima wa usafiri, utaratibu mzima wa malazi pamoja na chakula na vitu vingine ambavyo vitawafanya waweze kufurahia, wote utakuwa chini ya Betika Tanzania. Kwa maana kwamba washindi wote wa mikoani tutawasafirisha kwa ndege kutoka sehemu ambazo wanatoka mpaka mjini Dar es Salaam, lakini wakifika Dar haitatosha, wataweza kuwa accommodated katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ili kusubiri siku ya mtoko wa kibingwa ambayo itafanyika kesho yake, lakini pia tayari kwa kuangalia dabi ya Simba na Yanga tarehe 16 Aprili. Niseme tu kwamba baada ya tukio zima la mtoko wa kibingwa na washindi wetu kuweza kupata experience ya KVIP, hawatarudi mikono mitupu nyumbani. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi mbalimbali ambazo tumekuwa tumezishuhudia kwenye misimu mingine ya mtoko wa kibingwa, pia wataweza kurudi nazo nyumbani ili waweze kuwa mabalozi wazuri wa kampuni yetu pendwa ya Betika Tanzania. Ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na kampeni yetu, tafadhali tembelea page zetu za social media. Tutakuwa tunawahabarisha kila kinachoendelea kutokana na draw zetu zinazofanyika kila wiki, lakini pia tutakuwa tunatangaza washindi na idadi ya washindi wale ambao watakuwa wamebakia kuelekea msimu wa 5 wa mtoko wa kibingwa. Mwisho, nipende kutoa shukrani za dhati kwa waandishi kwa kufika siku ya leo na kunisikiliza, lakini nimalizie kwa kuwatambua washindi wetu wa mtoko wa kibingwa msimu uliopita wanne. Wamefurahishwa sana na tukio la leo, wakaamua kujumuika na sisi. Nadhani ndugu waandishi, mnaweza mkapata mawili matatu kutoka kwa wao ili kuweza kuwajulisha msimu uliopita ulikuwaje na the way wamefurahia kujumuika na sisi leo ili waweze kwenda kutangazia umma nini kinatokea msimu huu wa 5 wa mtoko wa kibingwa. Basi kwako Rugambo kwa maelezo zaidi.